Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Amen. Tulia chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetoka kusoma katika kitabu ya Nabii Isaya. Ndani ya Biblia kuna vitabu tano ya Injili. Neno Injili ni kusema habari njema, na maana yake ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni vitabu tano kwa Biblia inaongelea kuhusu habari ya maisha ya Yesu, vile alizaliwa, vile alikuwa, vile alikufa, vile alizikwa na akafufuka. Na hivi vitabu tano ni kitabu ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, lakini kwa Agano la Kale kitabu ya Nabii Isaya. Na Nabii Isaya alianza kufanya kazi ya Mungu miaka 750 kabla ya Yesu kuzaliwa. Lakini hii kitabu sana inaongelea kuhusu maisha ya Yesu, bila atazaliwa, bila atakuwa, kazi atakuwa kufanya. Na wakati wa Nabii Isaya kulikuwa uamsho kulingana na Agano la Kale wa kiroho. Na hiyo uamsho wa kiroho kwa hivyo ilifuatana na kitabu ya Sheria 613. Na kama kulikuwa uamsho wa kiroho, sheria ilikuwa inasema walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki. Kama kulikuwa uamsho wa kiroho, sheria ilikuwa inasema kila siku wanahitaji kwenda ibadani mara ngapi? Mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Kama kulikuwa uamsho wa kiroho, walikuwa wanalipa fungu ya kumi ya kila kitu. Na unajua, unapojitoa kwa mtu, si tu kwa Mungu pekee yake, unapojitoa kwa mtu au kwa Mungu, unakuwa unatarajia huyu mtu au Mungu pia ajishughulishe na wewe. Tunapokuja kanisani, tunaomba, tunafunga, tunakesha, tunatoa mali yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunatarajia mbingu na yao kwa upande wao wajishughulishe na maisha yetu 100%. Lakini wakati wa Nabii Isaya watu walipojitoa, ukienda pale juu, mpaka walikuwa wanaleta zabibu, wanafanya kila kitu, lakini mambo yao ikakuwa naenda tofauti na matarajio. Na nakwambia mtu mbaya kanisani kupita mtu wote ni yule mtu anaomba, ni yule mtu anafunga, ni yule mtu anaogopa sana, ni yule mtu analipa fungu ya kumi, ni yule mtu anafanya kila kitu kwa maneno ya Mungu, lakini maisha yake haiendi nini vizuri. Huyu mtu ni hatari, atalipuka wakati wowote. Sasa ataona maneno ya Mungu haina maana na haina faida yoyote. Sasa kama watu walifanya mambo yote kama vile kanisa leo tunafanya, lakini maisha yao ikawa tofauti na matarajio yao. Tunapokuja kwa Mungu, tuna wale tunatarajia Mungu ainue utumishi wetu. Tunapokuja kwa Mungu, tuna wale tunatarajia Mungu ainue biashara yetu, atuonekanie, atupe mchumba, atuonekanie, atupe mume, atupe mke, atupe shamba, aponye ndoa zetu. Lakini mambo ya watu ikawa naenda tofauti na vile walitarajia. Ndio neno ya Mungu ikashuka. Mungu akasema kupitia kinywa ya Nabii Isaya. Hao walikuwa wanaomba, wanafunga. Mungu anasema mnapoinua mikono yenu, mimi Mungu. Wewe mimi Mungu nafunga macho yangu. Wewe kati yetu hapa kuna watu tu akitaka kuinua mikono, mbingu inafanya nini? Inafunga macho. Kwa nini? Ukiinua mikono na akiwa macho wazi, yeye katika jina yake 32, moja jina yake anaitwa Mungu wa rehema, atakusikia na akajikuta na kujibu kinyume na neno yake, na Mungu hahitaji kufanya kitu kama hicho. Wewe kati yetu hapa tuna watu tu wakati anataka kuinua mikono kuanza kuomba, Mungu anafunga macho yake kusudi asione. Namba 2, Biblia inasema mnapozidisha maombi, mnaomba leo, mnaomba kesho, kama dunia sasa, maombi ya siku 50, maombi ya siku 100, maombi ya siku 100, mnapozidisha maombi, Biblia inasema anaziba masikio yake. Sasa akisikia yeye ni Baba, atasikia huruma, atasikia rehema, atasikia namuumiza mpaka Wa Mungu na Mungu ndo anatuambia ombeni nanyi mtafanya nini? Sasa tulitarajia Mathayo 7:7 atuambia tuombe tutapata, na ndio tunakuja kanisani tunaomba, lakini Isaya anatuambia katikati yetu hawa sisi tunakuja kanisani, kuna watu tu wanapoinua mikono Mungu anafunga macho. Kuna watu tu wanapozidisha maombi, anaomba leo, anaomba kesho, anafunga kesho kutwa, mbingu inaziba masikio yake. Why? Anasema kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Si kwamba mahitaji ya wale watu ilikuwa mbaya, tatizo walikuwa na mahitaji nzuri, lakini shida kwa mikono yao, mikono ilikuwa inajaa nini? Damu. Kwa hivyo inahitaji watoe damu kwa mikono, njoo wakiinua mikono, Mungu anafanya nini? Anaangalia. Wakizidisha maombi, mbingu inafanya nini? Inasikiliza. Na niliposoma hii andiko mara ya kwanza kitambo kidogo, zaidi ya miaka 30 ndio nilisoma mara ya kwanza andiko hili, nikaanza kujiuliza, nikiwa daktari, mikono yangu ina damu, na ni mkono ya nani haina damu? Ni ndege ndio kwa miguu yao kule hakuna damu, na ndio maana wanapanda hata kwa waya ya umeme waweze kukufa kwa sababu kwa moto kushika lazima kitu iwe na damu. Lakini mkono ya mwanadamu iko na nini? Na damu. Na sasa kama mkono yangu iko na damu, kwa hivyo hakuna siku nitaomba na nipate kujibiwa. Nikaanza kujua hii andiko inataka kusema nini, inataka kumaanisha. Lakini nikaenda mbele nikaangalia Mungu alipoumba dunia. Katika kitabu ya Mwanzo sura ya 4, dunia ikiwa na watu 4, na mtu kwa jina yake Kaini alipoua ndugu yake Abeli, Mungu akamwambia Kaini, maiti ya ndugu yako inanililia. Hapana. Akasema damu ya ndugu yako inafanya nini? Daudi alipotaka kumjengea Bwana hekalu, Mungu akamwambia Daudi, hautanijengea, hata ni mawazo mazuri unapenda kusimama na kazi yako, lakini wewe hautanijengea kwa sababu mikono yako ilimwanga nini? Si kwamba wewe kuua ni ishara ya kumwanga nini? Damu. Kwa hivyo hawa Wakristo, hawa washirika wa wakati wa Isaya walikuwa na mahitaji nzuri ya kimaisha, ya kindoa, ya kibiashara, ya kiutumishi, lakini matatizo hata walikuwa na mahitaji mazuri, ni watu walikuwa wameua watu wengi. Kwa hiyo kizuizi ya kwanza kabla ya kuomba, msikilize, kama umeua, hata ufunge, uombe, upande milimani, ukeshe, unapoinua mikono Mungu anafanya nini? Anaziba macho. Unapozidisha maombi zaidi, Mungu anaziba masikio yake. Na mara ya kwanza nifundishia andiko ilikuwa 92. Nikaanza kuambia sasa Pentecost na nne. Unaweza kuwezekana ukakosa kuwa kwa njia ya kwanza, lakini zaidi tutaendelea kufundisha, unaweza kujipata unaua kwa njia ya pili, na zaidi tutaendelea kufundisha, unaweza kujipata unaua katika njia ya tatu, na zaidi tutaendelea kufundisha, unaweza kujipata unaua katika njia ya nne. Na muuaji wote akitaka kuinua mikono, mbingu inafanya nini? Inafunga macho. Akizidisha maombi, mbingu inaziba masikio yake. Aina ya kwanza ya kuua ya Aina ya kwanza ya kuua, majambazi wanaua na bunduki na mapanga na kuua. Aina ya kwanza ya kuua, watu wanawekeana sumu kwa chakula, wanaua. Aina ya kwanza ya kuua, wachawi na waganga wanafanya nini? Wanaua. Hiyo ni aina ya kwanza ya kuua. Lakini pia aina ya kwanza ya kuua, ukihusika kwa kikao yote ya kupanga kuua mtu, hata kama ukwenda, kama anauawa tu tayari na wewe umefanya nini? Na unapoinua mikono yako, mbingu inafunga macho. Na unapozidisha maombi, kuomba usiku na mchana, mbingu inaziba masikio yake, kwa sababu mikono yetu imejaa na damu. Najua sana Wapentekoste wengi hawako, lakini katika hii dunia ya kisasa ya watu kujipenda, na watu wanapatikana katika vikao ya kuua watu. Twende aina ya pili ya kuua. Unifuate vizuri. Na hii mafundisho nikisikia unasema amina nitashtuka sana. Ninapofundisha mafundisho kama hii, hatutarajie amina kabisa, asiipende. Nataka sikiliza neno ya Mungu vizuri. Sikuja kanisani kusikia mambo nasikia hapana. Kabla ya kuokoka najua Mungu ni sababu sasa sina kitu mimi nakuja kusikia kanisani. Nakuja kanisani kusikia vitu sijawahi kusikia. Kusudi imani yangu ipate kukua. Aina ya pili ya kuua, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6. Yeremia sura yake ya kwanza mstari wake wa 4 mpaka wa 6.
Tunasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nasema nilikujua.
Nimekuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema,
Nikasema, Bwana Mungu
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
ni mtoto mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kujua historia, kujua jiografia, kujua mazingira, ndio baadaye unaipeleka spiritual, kiroho inataka kusema nini. Yeremia alipozaliwa, alizaliwa wakati taifa ya Israeli wakiwa waasi, kinyume na neno ya Mungu, tofauti na wakati wa Isaya. Isaya alizaliwa wakati taifa ya Israeli wanaenda kwa maneno ya Mungu. Na Mungu akamtokea Yeremia kimakosa. Kwa nini naita kimakosa? Kwa sababu lazima Mungu kwa kufanya mtu afanye sawa sawa na neno yake. Katika Agano la Kale, kwa mtu kuruhusiwa kuongea mbele ya watu ilihitaji atimize miaka 30. Na ndio Yesu alisubiri atimize miaka ngapi? 30. Ndio Biblia inasema alizaliwa chini ya sheria. Kama angezaliwa chini ya sheria, Yesu angeanza kuhubiri na miaka 5, miaka 8, miaka 10 amemaliza maisha. Lakini kwa sababu alizaliwa chini ya sheria, ilibidi atimize miaka ngapi? 30. Ndio asimame na aanze kuongea na akubalike katikati ya watu kwamba na yeye ni nani? Ni mtu. Lakini Mungu amemtokea Yeremia akiwa na miaka 18. Kwa hivyo ni mtoto. Na watu ni waasi, hawaendi kanisani, hawapendi maneno ya Mungu, wanachukia maneno ya Mungu. Biblia inasema Mungu akamtokea Yeremia. Sasa mimi nimekutenga wewe ukuwe nani? Nabii. Yeremia akamwambia Mungu, sina hiyo sifa. Kwa sababu sifa kwa Israeli ilihitaji ni sifa nne. Sifa ya kwanza, kusudi ongee na watu, maybe akuwe mtoto wa familia ya kifalme. Yeremia ana hiyo sifa. Sifa ya pili, Yeremia angekuwa msomi, wasomi wote ndio walikuwa wanaitwa judge, wakina Samson, wale waamuzi ni wafalme tu, ni watu wanajua sheria. Yeremia hana hiyo sifa. Sifa ya tatu, angekuwa hata kuhani, Hiyo wito ndio Mungu akaanza kumwambia Yeremia, inawezekana hujui. Anamwambia kabla haujakuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, kabla ya baba yake na Yeremia na mama yake na Yeremia kuoana, mbinguni walikuwa na mtu kwa jina lake anaitwa nani?
Amen.
Kabla ya hujakuwa ndani ya tumbo ya baba yako na mama yako, mimi nilikutakasa. Neno kutakasa inatokana na lugha ya Kigiriki, Kiyunani, inaitwa kados. Kwa Kiingereza separated by sin and consecrated to God. Kwa Kifaransa séparé du péché et consacré pour Dieu. Na kwa Kiswahili kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili. Kwa hiyo Yeremia alikuwa amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu kabla hajazaa. Sasa tuseme, usikilize mzuri. Tuseme imetokea kwetu kuna nyimbo ya muziki wakati wetu, sisi tunakuwa nyimbo ya kuokoka, lakini inatokana na muziki, na kwa muziki, na tulikuwa na nyimbo moja ya muziki, tulikuwa ilikuwa ya dunia kwa ile wakati wetu. Sijui kama unajua. Amour scolaire, amour scolaire, amour ya bana. Kuna tuseme mapenzi ya shule. Unajua tunaposoma lengo ni moja, tuhitimu. Ni kweli ama hapana? Lakini hata tunaenda kusoma na wasichana na wavulana, mwili inawaka. Lakini lengo yetu si mwili, lengo yetu ni masomo. Na wakati mwili inawaka, unajikuta kijana anavutiwa na msichana na msichana anavutiwa na nani? Na kijana. Ndio mwimbaji mmoja Kongo akaimba mapenzi ya shule. Uko na nini? Mnakutana. Wanaitana kwa bahati mbaya, lakini si bahati mbaya, ni kitu mlipanga. Uko na nini? Kamili. Na baada ya mwezi mmoja binti anagundua kwamba kuna kamili. Inaitwa ya bahati mbaya, ya bahati mbaya. Na zaidi sana katika utafiti imefanyika 2008 South Africa, ikakuja kugundulika sana wanaoflash ni Wakristo makanisa ya kiroho. Wanaogopa ikagundulika watamtenga kanisa. Msichana anaenda kuambia kijana, sema kuna kitu. Kijana hawakuwa na mpango, hii tu ni mwili inavutiana, lakini mpango yao ni kusoma masomo. Msichana anasema mimi sikia. Msichana anaogopa wazazi wakijua, kanisa ikijua italeta shida. Wanakuja kuona Dr. Frank. Wanaita wanatoa uchafu. Sasa baba yake na Yeremia na mama yake na Yeremia wangekutana kwa mapenzi ya shule na wakuje kugundua Yeremia kwa mwezi mmoja ndani ya tumbo, kisha wana flash. Nauliza kanisa, wangeua Yeremia au wasingeua Yeremia? Ndio Isaya anasema, msikilize, mnapoinua mikono yenu, mimi Mungu nafunga macho yake. Mnapozidisha maombi mingi sana, unafunga leo na kesho nende kanisa nende, anaziba masikio yake. Wow. Sasa mikono yenu imejaa damu. Yeyote amewahi kuvua mimba ni muuaji. Nenda mbali. Kijana yoyote ameshawishi msichana kuvua mimba ni muuaji. Msichana aliyeshauri rafiki yake msichana avue mimba ni muuaji. Mama aliyepeleka binti yake hospitali akumdanganya baba kwamba binti iko na kichwa lakini si kichwa, wanaenda kuvua mimba, ni wauaji. Mikono yao. Unajua tunalaumu Mungu sana tunapoomba, tunataka kazi, tunataka biashara, lakini kuna mambo mingi ya upuuzi na ujinga kwa maisha yetu inayosababisha mbingu ikose kutusikiliza. Unaona vile ulishoa Pesa ya Mungu navua mimba mstari, mimi nafanya nini? Naua. Na mikono yangu inajaa damu. Mimba inaruhusiwa kutolewa sehemu moja na wakati mmoja peke yake, wakati mama ana ujauzito, na hiyo ujauzito inaleta matatizo sana. Tunakuja kwa madaktari, madaktari wanaangalia na sasa afadhali tuokoe maisha yule iko kuliko kuokoa ya maisha yule atuyafanya nini, atuyomuoa. Ndio mimi nafanya nini, inatolewa. Hapo ni tatizo. Lakini ikiwa wewe kwa njia moja na njia nyingine uliamua wewe kama wewe kwa sababu moja, mbili, tatu, ukavua mimba, ukaua, na ndio vitu gani kwa makanisa. Kwanza wapagani wefanye, wanaofanya hivi vitu sana ni makanisa ya kiroho, wanaua vibaya. Sasa mikono imejaa damu, toa kwanza damu, ndio mbingu itapata kusikiliza. Aina ya tatu ya kuua. Nauliza kanisa, niwadanganye au niwaambie kweli? Inaweza kuwadanganya. Aina ya tatu ya kuua, kitabu ya Mwanzo sura yake ya 38 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nilikuwa nafundisha siku moja ilikuwa kanisa mahali kubwa, lakini nafikiri hapa itakuwa kwako leo. Nikaona askofu wa kanisa, ilikuwa kanisa zaidi ya watu 3,000. Askofu akanitumia barua, akaniambia, Dokta, punguza, hawa watu ndio watakubariki, punguza. Sasa nikajiuliza, nimekuja kutafuta baraka au nimekuja kufunza neno ya Mungu? Kitabu ya Mwanzo 38. Hicho kuna piga picha. 38 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Mwanzo sura 38 6 hadi 10. Maandiko yanasema hivi katika jina la Bwana. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Nasema
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana,
Alikuwa mtu mbaya machoni pa Bwana.
na Bwana akamuua.
Bwana akamuua.
Yuda akamwambia
Ona.
Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamuunulie nduguyo uzao.
Yeah. Akamuua.
Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao.
Akamwangia. Haujasema vizuri, akamwangia chini.
Akamwagia chini,
Aha.
asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana.
Neno lile ona kawa mbaya machoni pa Bwana.
Basi akamuua yeye naye.
Mungu pia akaua Onani.
Yuda.
Simamia. Israeli ilianzishwa na mtu anaitwa jina yake Yakobo, na maana ya Yakobo kwa Kiswahili ni muovu. Na Mungu alipenda atumike na Yakobo, lakini akaona jina yake si nzuri na mtu fanana na jina yake. Mungu akambadilisha jina, akamwita Israeli. Maana yake ulipigana na watu na umepigana na roho, umetoka kuwa mshindi. Sasa huyu Yakobo alikuwa na watoto 12, na katika watoto 12 ndio kuko mmoja ukoo wa Yesu, na alibabu ya Yesu jina yake anaitwa Yuda. Na kwa hiyo ndio tunaita simba ya kabila ya nani? Hata leo asubuhi tukiwa na gari tumekuja Ilipofika wakati wa kutupa, Biblia inasema akatupa mbegu yake chini. Mapenzi wanafanya, lakini anahakikisha hakuna siku anatupa mbegu yake kwa huyu mwanamke. Biblia inasema tendo Onani alifanya ikamkasirisha Mungu vibaya. Mungu akaua pia Onani. Kwa nini Mungu auwe Onani? Kwa sababu anatupa mbegu. Hiyo mbegu ndio mtu. Yeyote anatupa mbegu chini ni muuaji. Unasikiza? Anapoinua mikono yake, mbingu inaziba macho. Anazidisha maombi yake, mbingu inafunga masikio. Aina ya kwanza ya kutupa mbegu chini kwa vijana hata kwa wanandoa inaitwa kitu inaitwa masturbation, punyeto, kujifurahisha nafsi. Wa vijana wengi wa Pentekoste wanaogopa usharati, unajua, lakini kila siku wanajifurahisha wenyewe. Yeyote anayejifurahisha binafsi kwa kuogopa ukimwi, kwa kuogopa usharati, kwa kuogopa uzinifu, kando ni sawa, lakini ajua anafanya nini? Anaona. Naona wale watu ni wa nene kwa kuna kuwa ya punyeto ya kawaida, ile mwanaume au mwanamke anaamua kujifurahisha binafsi na mwisho wa siku anamwaga chini. Lakini kuna punyeto isiyo ya kawaida ya kiroho. Ukisoma Mathayo sura ya 5:27 28, Yesu alipokuwa anafundisha kuongelea vile sheria inasema na vile analeta, anasema mlisikia sheria ilisema usizini, lakini mimi nawaambia, na kila mtazamaye mwanamke kwa kutamani tayari amezini naye ndani yake. Katika Agano la Kale ni wanaume walikuwa wanatazama wanawake, lakini katika Agano Jipya nao wanaume nao wanawake wanatazamana kwa wanaume. Angalia hii mafundisho Yesu hapa afanye mchezo, iko nafundisha. Sasa kila mlisikia sheria inasema ukizini wamefanya dhambi, lakini mimi naenda mbali kwa kuzini na mwanamke au kuzini na mwanaume, lazima mtongoze, mwambie nakupenda, mkubaliane, mpate mahali mwende kukutana. Lakini Yesu anaenda mbali, anasema na kila amtazamaye tu mwanamke kwa kumtamani tayari yeye amefanya nini? Naweza kumwangalia mtu kwa kumtamani, angalia mwanamke, mwanamke mzuri lakini kwa kumtamani, na mwanaume, mwanaume mzuri lakini ukimtamani, lakini ukimtamani tu unazini naye ndani yako, unazini naye kwa mifumo mbili. Acha niende, ataenda ya kawaida, kisha naenda ya kiroho. Ya kawaida, kama unavutiwa hata na mtu, watu wako namuona na nguvu, wao muone na nguvu. Unaweza ukamtoe pale na ukampeleke mpaka kwa room akiwa anatembea kwa barabara. Hatukuja kusikia, na ndio vitu inatesa kanisa. Na ukajikuta unafanya mambo yako ya kawaida, lakini madhara yake mtu anapolala usiku, unisikilize, mtu ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:23. Mtu kwa mtu kwa Frank kuitwa Frank, ndani yao kuna mwili, kuna roho na kuna nafsi. Na hivi vitu tatu ndio vinanifanya mimi niitwe nani? Frank. Lakini ninapolala usiku ni watu wawili wanapumzika, lakini mtu mmoja apumzika. Na kwa bahati mbaya yule alale ndio atahukumiwa siku ya mwisho. Ninapolala usiku ni mwili na nafsi inafanya nini? Inapumzika. Lakini Tunaishi mchana, tunaweza tukaiote nini usiku. Lakini ulimwengu wa tatu inaweza kukutana na ulimwengu wa kishetani. Unasikiliza? Na shetani na Mungu wanajua mambo mbili, isipokuwa Mungu anamzidi shetani kitu. Na shetani na Mungu wanajua past, mambo yote iliyopita. Na ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia ulizaliwa mahali fulani, jina yako fulani, walikuibaa mwaka fulani. Sasa ukiniambia past, haijaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu anaijua na shetani anaijua. Mtu kukwambia jina yako haijamaanisha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu na Mungu anaijua na shetani anafanya nini? Mtu kukwambia vile uliibwa pesa miaka 2 iliyopita haijathibitisha kwamba yeye ni mtumishi wa nani? Kwa sababu Mungu anaijua na shetani anaifanya nini? Shetani na Mungu wanajua present, vile mambo yanaendelea, wote wanajua. Lakini kitu peke yake Mungu anajua, kenye shetani hajui, ficha mambo yajayo. Sasa shetani, tunapolala, shetani wanajua wanawake wote tunavutiwa nao, kwa sababu ni past na present. Shetani wanajua wanaume wote tunavutiwa nao, kwa sababu ni past na present. Kwa sababu sasa anakuletea picha ya msichana au mvulana yule unavutia naye, inakuja. Na kwa sababu hii roho itafunzwa. Unajua neno kuokoka, unasikiliza. Neno kuokoka ni lugha ya Kigiriki, Kiyunani, inaitwa sozo. Ndio nilikuwa nawafundisha. Kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili, na kukombolewa na matatizo ya kukosa mke, kukosa mume au ndoa iliyo na matatizo. Lakini kusudi mtu aokoke kuna masharti mbili. Kwambia hilo Warumi 10:9-10. Inaweza kama tutakiri kwa kinywa chetu ya kwamba Yesu ni Bwana na kuamini ndani ya moyo Mungu amemfufua kutoka wafu, sisi tutafanya nini? Kwa hivyo kwa mtu kuokoka inahitaji masharti ngapi? Mawili. Kwanza aamini, kisha afanye nini? Akiri. Lakini kwa kuamini kuna sharti. Warumi 10:17 inasema imani waja kwa ku. Kwa hiyo chochote kila hujawahi kusikia tangu uokoke, haujawahi kuokoka bado. Unaweza kuwa miaka 20 kanisani umeokoka juu ya kubarikiwa kwa sababu umesikia mafundisho ya baraka, lakini hujaokoka. Wokovu ni kitu endelevu. Kila siku ninaposikia kitu nakombolewa na hiyo kitu. Kila siku ninaposikia kitu naokoka na hiyo kitu. Unasikiliza sasa. Shetani anakuletea picha ya msichana. Shetani anakuletea picha ya mvulana, na kwa sababu hujakomaa inakataa kukataa. Unaona inakuja. Hata kwa ndoa shetani anaweza kuletea picha ya mume wako, anaweza kuletea picha ya mke wako, anaileta na unakuta umefanya mapenzi na mko unaona kweli umefanya mapenzi, uko na zini na mapepo bila desire. Ukizini na mtu ni dhambi, ukizini na mapepo ni mbaya, na anaitwa bwana ya usiku, mke wa usiku. Na vijana wengi wanaobwana ya usiku na mke wa usiku, nakwambia hata upate uchumba itavunjika. Kama pepo bwana wa usiku anakupenda na bibi wa usiku anakupenda, anajihesabu kuwa mume wako au anajihesabu kuwa mke wako. Na ukiwa naye ana madhara karibu nini? Madhara ya kwanza, ukiwa msichana mume, nakwambia utapata wachumba, itakuwa inakufa bila sababu. Sio anajihesabu bwana. Ukipata wasichana wachumba itakufa bila sababu. Lakini namba 2, ukiwa kwa ndoa ataleta migogoro ya kila aina. Kwa sababu anasikilia mke wako hivi na anasikilia mume wako hivi, kwa sababu anajihesabu nani? Mke, na anajihesabu nani? Mume. Basi wewe uko na mwanga, maana unahitaji kumwanga, kwa hiyo unafanya nini? Unaua. Angalia, kuokoka ni maamuzi. Hata ikuje mwili ikiwaka sana, unisikize, ukiwa kijana mwili inapowaka sana, piga magoti, uikemee sababu shetani, shindwa wewe mwili. Nakwambia shut up. Unapoambia shut up, ndio mbingu inaona kabisa unafanya nini? Unampenda. Kuokoka izuie mwili.
Ikiwa tu kwa aina ya pili ya kuua homosexual, mwanaume na mwanaume kufanya mapenzi, wanamwanga sehemu hawahitaji kufanya nini? Wanafanya nini? Wanaua. Homosexual wote ni wauaji. Wanapoinua mikono, wanapozidisha maombi, mbingu haiwezi kuwasikia kwa sababu mikono yao inamwanga nini? Damu. Wanaitwa wasagaji, wanaume wanaitwa homosexual kwa Kiswahili mashoga, na wasagaji wanawake lesbian. Na ukienda ng'ambo kwa sasa Spain, na ukienda Mexico, wameenda kwa hatua ingine, wale wametoka homosexual lesbian wanaenda kitu inaitwa sologamy, mwanaume kujioa mwenyewe na mwanamke kujioa, na anafanya harusi kubwa kanisani, sasa anajipenda mwenyewe. Lakini ukiwa mchanga unafikiri anafanya mzaha. Katika ulimwengu wa kiroho ana bwana wa usiku na ana bibi wa usiku. Na bara la Afrika hii upepo imekuja sana kubwa na kitu inaitwa mashirika maonje. Na ukisoma Warumi 1:20 mpaka 27, uasi kubwa kupita yote, wakati watu watakuwa waasi, wanaume kwa wanaume watafanya nini? Watavamiana wao kwa wao. Wanawake kwa wanawake watafanya nini? Watavamiana wao. Maandiko angalia, ikiwa naongelea kutupa sehemu unahitaji kutupa. Unanifuata vizuri? Unanisikiliza vizuri? Hata kwa ndoa watu wanatupa, wamefanya mapenzi ya kinywa wanatupa. Angalia nyama, si tunasema tuna akili kuliko nyama, lakini nyama haijawahi kubadilisha system ile Mungu aliweka. Biblia inasema katika kitabu ya Mwanzo sura ya 4, Kaini akamuua mkewe, akamzaa mtoto. Na kama angemchukua kwa kinywa, mtoto angefanya nini? Asingepatikana. Biblia inasema tuko duniani, lakini sisi sio watu wa dunia. Sio kila kitu kinafanyika duniani ndio sisi tumekombolewa na damu ya Yesu tunahitaji kuifanya. Acha waifanye, lakini sisi tufanye kila kitu sawa sawa na kulingana na neno ya Mungu.
Amen.
Jo, Isaya 1:15. Mungu akasema kupitia kinywa cha nabii Isaya. Sasa mnapoinua mikono yenu, mimi nafunga macho yenu. Mnapozidisha kuomba, mimi naziba masikio yangu, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Nikiwa hapo tu kwa aina ya taa ya pili ya tatu, niwadanganye au niwaambie kweli? Yeyote anayetumia kondomu anaua, anamwaga hiyo kitu sehemu haihitaji. Kama Mungu angejua tunahitaji kondomu, angetuumba na kondomu. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Najua Biblia inasema, nisikilize. Yesu anasema msiogope kitu kitaua mwili, lakini muogope kitu kitaua na roho.
Amen. Amen.
Tunatumia kondomu kwa kuepuka ukimwi, tunatumia kondomu kwa kuepuka magonjwa ya zinaa, lakini elewa, unaangamiza, unaepusha mwili, lakini unamuua na roho. Na ukilala hoteli zote duniani kwa sasa kondomu zinajaa, na kama zingekuwa nafanya kazi kama zingekuwa. Unaona sasa kwa nini maombi yako ijibiwake? Hii mwezi umeua tu mara 6.
Kidonge ni ujauzito, na ndio maana ukiitumia hauwezi kupata pepo. Ni kama uko na mimba. Ukidungwa hiyo shindano, hiyo shindano ni ujauzito. Muda wote itakuwa na nguvu, hakuna siku utapata pepo. Hatukuja kusikia. Kanisa ya leo ina shida sana. Kanisa ya leo tutajishangaa siku ya mwisho. Tuko motoni, tuliogopa hiki, tuliogope, tuliogope. Lakini kuna mambo mingi kanisa ya leo inataka kusikia mambo mazuri. Gari yako inakuja, sema amina. Mchumba anakuja, sema amina. Visa ya Marekani inakuja, sema amina. Unaambiwa kila siku na visa haikuji. Lakini tunataka mchana wa leo nitakuweka mkono bila Bwana afanye kitu. Nini? Aina ya nne ya kuwa. Yes. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake wa 15. First John chapter 3 verse 15. And Jean chapitre 3 verse 15.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari 15. Maandiko yanasema kila amchukiaye ndugu yake
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele, iko ndani, inakaa ndani yake.
kila muuaji hana uzima wa milele ikikaa ndani yake.
Yohana mpendwa wa Yesu akaenda far huko katika kitabu ya Isaya 1 iko na 15 iko natueleza tukiwa muuaji inakukosesha kitu ngapi? Moja, ukioa hautafanya nini? Hautajibiwa. Lakini Yohana anaenda mbali. Sasa na kila amchukiaye ndugu yake. Angalia, Ukristo ni zaidi ya kile tuko nafanya. Hii kitu tuko nafanya ni maigizo ya Kikristo. Una wivu naye kwa mambo yake vile inafanya nini? Inaendelea. Na unajikuta ndani yako unajenga mtoto anaitwa jina yake chuki mbili. Sasa ni muuaji. Lakini Biblia inaenda hapa mbali. Kando ya maombi yako kukosa kujibiwa, Biblia inasema tunajua. Kama Biblia inasema tunajua, ni kusema wewe na mimi sote tunajua hakuna muuaji mwenye ndani yake sehemu ya uzima wa milele iko kando ya kutokujibiwa. Siku ya mwisho hataona nini? Mbingu. Acha kubeba watu ndani ya mioyo. Mtu akikosea asubuhi, ikikuuma piga magoti, lakini usilale naye. Mwambie Mungu, umenisamehe mtu, na mimi naamua kufanya nini? Kumsamehe. Hii ndio kizuizi ya kwanza. Angalia Kaini aliposikilia ndugu yake wivu kwamba dhabihu yake inapokelewa, akamchukia. Na hiyo chuki ikapeleka afanye nini? Kuua. Ukiona mtu anaua mtu, kusema alishamchukia kupita kiasi. Watu ngapi wamechukia? Unakuta kwa makanisa leo vitu hata yenyewe haifanyikani duniani vinafanyikana wapi? Kabisa. Sikufundisha vitu siishi. Mimi mwaka wa 40 niko nafundisha neno ya Mungu. Mimi bado. Uko na nini? Kwa kanisa watu wanauana. Kwa kanisa watu wanaekeana sumu. Kwa kanisa watu wanafanyiana kila kitu kile hata wapagani hawawezi kukifanya. Ndio sharti ya kwanza. Mungu akamwambia Isaya, hao wanaomba, hao wanafunga, hao wanakesha, wanapanda milimani, lakini maombi yao hayajibiwi. Tatizo, wanapoinua mikono yao, mimi Mungu nafunga macho yangu. Wanapozidisha maombi mingi, mimi Mungu naziba masikio yangu. Why? Kwa sababu hao watu ni wauaji.
Lakini nampenda Mungu. Neno ya Mungu inasema kama Mungu amekawia kutimiza ahadi yake, hataki hata mtu mmoja kati yetu apotee, lakini anataka sote tufikie kitu inaitwa jina yake nini? Toba. Na Biblia inasema unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa ni mgumu. Mungu amekuruhusu kuja leo usikie. Inawezekana umeoa kwa njia ya kwanza, inawezekana umeoa njia ya kwanza, njia ya pili, inawezekana umeoa njia ya tatu, njia ya nne. Mbingu inataka utubu, na neno kutubu inamaanisha mambo matatu: kusikitika kwa maovu umefanya, kuiungama na kuanzia leo kuiacha, usirudilie tena. Na kwa sababu iko mafundisho mwisho, nitapatia watu nafasi ya maswali. Hii si mahubiri. Mahubiri mtu hakuzuii kuuliza, lakini mafundisho mtu iko na haki ya kuswali mahali hajaelewa vizuri. Kizuizi ya pili, twende kizuizi ya pili. Nasema kizuizi ya kwanza, mikono imejaa nini? Umeona eh? Unaona vile? Yes. Unajua sasa kwa nini unaombaka upatake kazi, si unaelewa? Unaelewa sasa kwa nini unaombaka mchumba apatikane, si unaelewa? Sasa mikono imefanya nini? Imejaa damu. Kizuizi ya pili. Samueli wa pili sura yake ya 6 mlango wake wa 20 mpaka 23. Second Samuel chapter 6 verse 20 to 23. 2 Samuel chapitre 6 verset 20 à 26.
Tunasoma Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 20 hadi 23.
Ah.
Maandiko yanasema, tunasoma katika jina la Yesu. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake.
Daudi akarudi abariki watu wa nyumbani kwake.
Na Mikali binti Sauli
Na Mikaya binti Sauli
akatoka nje aende kumlaki Daudi.
akatoka nje ende amlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu namna gani,
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya.
akijifunua mwili wake kama baradhuli, asipokuwa naye.
Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli.
Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za
Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe.
Hafifu
Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa.
vijakazi unaonena.
Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kabla ya kuingia kipengele ya sharti ya pili, ningependa tu kusema kwa ufupi, hii pepo ya kilesbian, pepo ya homosexuality, pepo ya sodomy inayotulazimishwa na wanaita kitu inaitwa demokrasia. Demokrasia ukiweka mbele kuipeleka nyuma, na nyuma ukiweka mbele utapata jina yake. Huku demokrasia, lakini tia hiyo demo mwisho na demokrasia mbele utapata ni crazy demon, ni pepo ya kichaa. Ndio maana yake. Kwa nini ni pepo ya kichaa? Inatetea haki ya binadamu, haitetei haki ya Mungu. Ni crazy demon. Wanaume kwa wanaume, wanawake. Na wanajua kabisa watu wanapofanya hivyo kabisa, hii si dhambi, ni kitu inaitwa abomination, machafuko. Mtu anaenda mbali. Unapendaje mwanaume mwenzako? Unaanzaje kupenda mwanamke mwenzako? Unaanzaje kujipenda wewe mwenyewe? Unaona funga harusi kubwa kanisani. Na hii mashirika mingi ya Ukishachukia mtu biashara yake ikianguka ni kama Mungu amefanya nini? Biblia inasema Mfalme Sauli alimchukia Daudi kutokana na kipaji. Hata iko mfalme, yeye ndiye anaongoza nchi, mali yote iko nao, lakini kwa sababu anataja na kijana akamchukia, akasema anatafuta njia yote. Na aliposikia Daudi anapenda binti yake Mikaya, akasema hapa nina nafasi, hata kufa isionekane mimi ndio nafanya nini, naua. Lakini tayari umemuua ndani ya moyo. Umeua watu ngapi ndani ya moyo wako? Biblia inasema Sauli akatuma watumishi wake kwa Daudi kwenda kumwambia, sema mfalme anasema anataka wewe neno binti yake, lakini si kwa nia nzuri, anataka Daudi afanye nini? Afe. Biblia inasema Daudi akasema mimi ni maskini, siwezi kuoa mtoto wa mfalme, sina hiyo mali. Waliporudilia kwa mfalme Sauli, Daudi akasema, wanasema Daudi hana mali. Wewe mfalme akamwambia, mwende kumwambia Daudi mfalme hana haja ya mali, lakini anataka kulipiza kisasi na Wafilistini. Uniuie Wafilistini tu ngapi? 100. Kisha kuniua, toa nini? Ngozi yao. Ukiniletea ngozi 100 ya wanajeshi wa Filistini, mimi tayari mahali nitakuwa nimefanya nini? Nimepokea. Nisikilize. Wanasayansi walitaka kujua bei ya mtu mwaka 1190. Walitaka kujua mtu anaweza kuwa bei gani Marekani. Na wanasayansi walipokutana wakapata bei ya miguu, bei ya macho. Na ni biashara inaendelea kwa watu wasiogopa Mungu. Unahitaji kuwa careful unapoenda kwenye hospitali. Dunia ndio imeharibika, niko chafu, mbaya, mbaya. Kama mnasikia Kenya biashara ya viungo iko inaendelea. Kuna inaitwa Shakahola. Figo, wanauza figo, wanauza maini, wanauza kila kitu. Sasa wanasayansi walipata bei ya maini, walipata bei ya mikono, walipata bei ya miguu, walipata bei ya figo, walipata bei ya kila kitu. Na hiyo vitu yote ilikuwa dola za Marekani 20,000, $20,000. Lakini wakakosa bei ya kitu moja. Najua hawakupata bei. Pumzi ya mtu walishindwa kuiweka ndani ya mtu. Kwa hiyo mimi niko bei ghali kupita hela yote ya dunia. Sasa sikia hapa Daudi anaitishwa ngozi ya watu 100. Kwa hiyo ni bei ghali? Ni ndoa yenyewe nataka kulipisha mali mingi kupita ndoa yote. Na unajua shetani anapokupangia mibaya na watu wanakupangia mibaya, usiogope kama uko na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo njia yao mbaya, Mungu ataweka njia nzuri. Daudi akaenda kwa vita, na alipoenda tu kwa vita, Sauli akajua leo namumaliza, hawezi kumaliza mtu wangu. Never. Daudi alienda kule, hawali auwe Wafilistini 100, akaua 200 na akatoa ngozi zote akaleta kwa Sauli. Alipoona akajua kutoka na Mungu. Kuua angeweza kuua, lakini kwanza kutoa ngozi ya kwanza, ya pili, Wafilistini wakafanya nini? Wangemshughulikia. Huyo alikuwa mke wake wa kwanza. Akaoa, akaoa. Nimegundua upendo si kitu ya kugawa. Huyu mwanamke mimi siwezi kumuoa wa pili, nampenda sana, siwezi. Mapenzi yaigawanyike, hawezi kuwa 50-50. Utakuwa ni wewe unampenda tu kushinda mwingine. Akaoa tatu, akaoa hivi. Na ujue shida ya mwanamke dunia nzima. Kabla sijasafiri nilikuwa nafikiri ni shida ya wanawake wa Afrika, lakini niliposafiri dunia nzima nikakuja kugundua ni tatizo ya wanawake kote duniani. Wanawake wana shida mbili. Hata akale, hata ajifanye iko kiroho sana, shida ya wanawake ni ngapi? Shida ya kwanza, waolewe. Si kwa sababu ni wazinifu. Kwa nini? Mungu hakumuumba mwanamke, alimuumba mwanamke juu ya mwanaume. Ni kama hii microphone inatengenezwa kusudi iongee. Hata mwanamke, mimi sijui kutafuta mwanamume hapa, achana na hiyo ndani ya moyo anataka Ametoka kwa nyumba ya ufalme anaingia kwa nyumba ya nini? Maisha mazuri. Baba yake ndio alikuwa mfalme, kisha mume wake ndio anakuwa nani? Mfalme. Ameolewa. Maombi yake ya kwanza ilijibiwa. Na mchungaji hapana kuzuia. Kama dada aliolewa, muitie kila siku, mwekee mikono, usichoke kumuombea, kwa sababu hiyo ndio ugonjwa ya kwanza ya nani? Sema niko mgonjwa. Sema niko mgonjwa. Shida ya pili ya mwanamke kutokana na mfumo dume ya dunia, kama mke na mume hawazai, lawama yote inaenda kwa nani? Na kuna wanaume wengi tu ni matasa, tena wale walikunywa mapombe kali kali sana iko kwa ndani. Sasa Mikaya akiwa kwa ndoa alikuwa na maombi, anashukuru kutoka kwa nyumba ya mfalme na kuolewa na nani? Na mfalme. Wewe ilikuwa tunashukuru. Thank you Lord. Ni neema ya namna gani? Wewe maisha yangu nizaliwe, nimezaliwa kwa nyumba ya kifalme, nimekuwa kwa nyumba ya kifalme na naolewa kwa nyumba ya nini? Ya kifalme. Hiyo ni baraka. Unajua nilikwambia mahali pote duniani kuna wananchi na wenye nchi. Wananchi kwa kula lazima watafute. Wananchi kwa kupata mafuta lazima watafute. Wananchi kwa kusomesha lazima watafute. Natoa. Lakini wenye nchi hawajui wanakula nini. Serikali inashughulisha. Sisi tutapata foleni, lakini wenye nchi hawapate nini? Ni maisha mazuri. Hata gari kwa kujifungulia mlango ujifungulie. Kwa tangu azaliwe na ni wananchi wanalipa ushuru, wenye nchi hawalipe nini? Wako na kidogo ndio nalipa, nao wako na mingi hawalipi. Amezaliwa kwa maisha ya kuhudumiwa, amekuwa kwa maisha ya kuhudumiwa, na atazeeka akiwa kwa maisha ya kufanya nini? Kuhudumiwa kila siku na serikali. Lakini hata alikuwa na jibu kwa maisha ya kwanza. Shida ya pili ya mwanamke kwa Mikaya, alikuwa anaiombea kila siku. Alikuwa na matatizo hazae. Daudi alikuwa anazaa na mke wa pili, amezaa na mke wa tatu, amezaa na mke wa nne, lakini Mikaya huyu mke wa kwanza hajazaa. Kila siku baba changamoto, baba changamoto. Lakini Daudi alipopita mfalme, unielewe, kwa kuwa mfalme kwa taifa ya Israeli ilihitaji sifa tatu, na hii sifa zote tatu Daudi hakuwa nayo. Na nakwambia hauna sifa ya chochote, lakini Mungu ana uwezo ya kukuweka.
Amen.
Sifa ya kwanza kwa kuwa mfalme katika taifa ya Israeli, kwa sababu ufalme ni kitu ya kifamilia, ilihitaji kuwa mtoto wa nani? Wa mfalme. Na ndio ilikuwa inajulikana kabisa, Sauli akikufa atakayekuwa mfalme ni Jonathan. Na ndio maana aliruhusu, Mungu akaruhusu na Jonathan na Sauli wote wakufe siku ngapi? Sifa ya pili kuwa mfalme. Sheria ilikuwa inasema kama familia ya kifalme yote itakufa, atakayeongoza nchi ni mtu amesomea sheria. Nikwambia Mungu hakumpatia Musa sheria 10 kama vile wahubiri walihubiri. Mungu alipatia Musa sheria 613, na ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10 ya Mungu. Musa, Daudi, nursery school hakuona, primary school hakuona, alikuwa anachunga tu mifugo, secondary school hakuona, kwa hiyo masomo hana. Na inawezekana hukusoma, umetokea kijijini, lakini kama Mungu anapenda kukufanya, atakufanya.
Atakuwa anaongoza Waisraeli bila kuwa na Mungu, na Mungu ndiye alimuweka, watoto wa familia ya mfalme watafanya nini? Watamuondoa. Namba 2, wasomi watafanya nini? Watamuondoa. Na sifa ya tatu ilikuwa kwa kuwa rais mfalme wa taifa ilikuwa ina mkuu wa majeshi. Na ndio tunaona Sauli alipokufa na watoto yake ni Abner mkuu wa majeshi alikuwa anasimamia kila kitu. Sasa Daudi akaogopa, kama nitawaongoza hao watu bila Mungu, sina sifa yoyote ya kuwa mfalme wa taifa. Kwa shughuli ya kwanza Mungu alifanya, akaenda kuchukua sanduku ya agano ya nani? Ya Mungu. Awatawale hao watu wakiwa na Mungu, kusudi akuwe na support ya nani? Na kwa biashara yako uwe na support ya nani? Kwa ndoa yako uwe na support ya nani? Kwa masomo yako uwe na support ya nani? Kwa biashara yako uwe na support ya nani? Kwa utumishi wako uwe na support ya nani?
Amen.
Yes. Na walipokuwa sasa, na ndio andiko sasa tumesoma, walipokuwa wanarudisha sanduku ya agano, kosa ya kwanza Daudi akiwa anajua, nafikiri sasa hakusoma sana. Mimi nimesoma sana kushinda Daudi. Wako nani? Nafikiri hakuwa anasoma sana kwa sababu sheria ilikuwa nasema sanduku ya agano ilikuwa inabebwa kwa mifumo mbili. Mfumo ya kwanza ni makuhani saba waliruhusiwa kubeba sanduku ya agano. Na sheria ilikuwa nasema kwa mfumo ya pili, kulikuwa wakati makuhani pia nao walikuwa wachafu, hawamuogope nani? Mungu. Sheria ilikuwa inasema watatengeneza mkokoteni mpya ya chuma na watatafuta ng'ombe wawili wa kike wenye wametoka kujifungua, wale watoto wanaacha wanawafunga kwa zizi, na hii ng'ombe mbili ndio inashikwa hivi nini mkokoteni, ndio inabeba sanduku ya nini? Ya agano. Daudi walipoleta sanduku ya agano, nisikilize vizuri, unifuate vizuri, akaita makuhani sita, lakini akaongezea mtu asiye kuhani, lakini ni best friend wenyewe. Wakati alikimbia kwa msitu, walikimbia naye, mateso yote walipitia naye. Sasa alipotoka kwa msitu, pia iko karibu yake, huyo mtu yake anaitwa, jina yake anaitwa nani? Uzi. Ni Mungu anakuita yeye, akukuita ule unataka kuita. Ni Mungu amekuita wewe, lakini hakukuita ule unataka kuita. Sasa makuhani sita, kwa sababu walifunzwa juu ya kubeba sanduku ya agano, wakiwa wanatembea na sanduku ya agano, kwa sababu kulikuwa na milima, lakini juu ya sanduku ya agano kulikuwa masanamu ya ng'ombe na sasa wakiwa kwa mteremko, ikaonekana kama sanamu ya ng'ombe inataka kufanya nini? Kuanguka. Uz mwenye akutrainiwa, akufunzwa kuhusu kazi, akainua mkono kushika ng'ombe. Kibinadamu anafanya vizuri sana na makuhani wanashindwa kufanya vizuri, lakini kiroho anafanya vibaya sana, kwa sababu mtu hawezi kumsaidia Mungu, ni Mungu anasaidia watu.
Jina mke wa Petro. Unajua jina mke wa Yohana? Huyu mke wangu asimamia kanisa. Leo. Mshirika ana kipaji yake, anasimama kwa watumishi. Mwenyewe nafundisha. Mimi nahubiri. Ninafanya mimi ndio nimeitwa. Leo kama ana kipaji yake akifanya. Mke wa pastor si pastor. Mtu askofu si askofu. Hakuna kwa Biblia kusema mahali. Tafuta. Unajua jina mke wa Petro? Unajua jina mke wa Yakobo? Unajua jina mke wa Yohana? Biblia inasema akampiga akamuua. Daudi akaogopa sanduku ya agano. Akasema isiende kwa nyumba yangu. Iende kwa mtu mwingine. Walipoipeleka kwa Obedi, ikakaa miezi 3. Mungu akambariki nani? Obedi. Obedi alipobarikiwa, Daudi akasema, Bwana wangu, inuliwe. Sasa mke wa Daudi alikuwa na problem ya kutokuzaa. Akaona bwana yake vile iko naruka na kufanya nini? Na kucheza. Biblia inasema akamdharau ndani ya moyo. Mungu anakuambia mtu, lakini anamdharau ndani ya nini? Biblia inasema Daudi akabariki. Kisha kuleta sanduku ya agano akabariki. Kwa nini anabariki watu wote? Anajua kama iko na Mungu kila kitu atafanikiwa. Na ukiwa na Mungu kila kitu utafanikiwa. Na baada ya kuwabariki watu wote, Biblia inasema akaenda nyumbani kwake kusudi abariki pia watu wake. Akiwa anaenda nyumbani kwake, mke wa kwanza akajua hatafikia kwake. So kama ameoa wa pili, wa tatu, wa nne, kwa hivyo afanye nini? Ampende tena. Bible inasema Mikaya akamkutanisha Daudi kwa sebule, akamwambia, vipi leo mfalme wa Israeli amejiaibisha, amevua mavazi yake kama mtu wa kawaida. Hapa ndio watu wanasema mavazi ya Daudi ilifanya nini? Ilianguka. Si kwamba mavazi ya Daudi ilianguka, mavazi yenyewe inaweza kuanguka ni suruali, kaputula na sketi. Waisraeli hawakuwa wanavala suruali, Waisraeli hawakuwa wanavala sketi, Waisraeli hawakuwa wanavala kaputula, na wanaume na wanawake wote walikuwa wanavaa kanzu. Sasa ukivaa kanzu hata uruke namna gani haiwezi kufanya nini? Lakini nini huyu mwanamke alikuwa anamwambia? Kwa sababu huyu msichana baba yake alipokuwa mfalme, unisikilize vizuri, muda wote Sauli alikuwa mfalme. Huyu msichana alikuwa anaona ni watu wanacheza mbele ya nani? Ya mfalme, si mfalme kucheza mbele ya nani? Na sasa Daudi anapocheza mbele ya watu ni kama amejishusha nini? Heshima. Ndio umecheza kama mtu wa baladuri wa kawaida. Ni watu wanacheza mbele ya nani? Ya mfalme, lakini si mfalme kucheza mbele ya nani? Ya watu. Sasa umejivua mavazi yako ya kifalme, heshima yako. Biblia inasema kwa sababu aliongea Mikaya. Usikilize vizuri. Mbingu, ukisoma 25, Mikaya atakufa pasipo kufanya nini? Kuzaa. Why? Mikaya alikuwa na kila sababu ya kumshauri Daudi. Lakini kwa nini Mungu amepiga Mikaya akufe pasipo kuzaa? Kwa sababu Daudi kwa Mikaya alikuwa na sifa ngapi? Tatu. Lakini Mikaya alikuwa anajua Daudi ana sifa ngapi? Na hiyo sifa yote mbili ya kwanza, Mikaya alikuwa na haki ya kumshauri. Kitu ya kwanza, Mikaya alikuwa anajua Daudi ni nani? Ni mfalme. Na kama mwanaume anapenda kufanikiwa kwa maisha, lazima asikilize ushauri wa nani? Wanawake wana akili. Wako na akili. Kwa hiyo Mikaya alikuwa na sababu ya kila kumshauri. Namba 2, sifa ya pili, Mikaya alikuwa anajua Daudi ni mfalme. Na kama kuhusu ufalme, aliyekuwa na ushauri mzuri kuhusu ufalme, unajua ni nani? Ni Mikaya. Kwa sababu Daudi anazaliwa kijijini, lakini Mikaya alizaliwa wapi?
Palace. Amekuwa wapi? Palace. Yeye anajua vile utaratibu ya palace inafanya nini? Inafanyika hata yuko mfalme lakini ametoka wapi? Vijijini. Kwa hiyo Daudi, kwa hiyo Mikaya alikuwa na kila sababu ya kumshauri vizuri nani mtu kwa jina yake nani? Daudi kuhusu ufalme. Lakini kitu ya tatu Mikaya alikuwa anajua Daudi atamwambia. Daudi akamwambia, mimi najua mnahitaji kuangalia hapa watu wanapocheza, kuna watu wanacheza kusudi watu wawaone. Daudi anasema mimi sikucheza mbele ya watu, nilicheza mbele ya nani? Walipokuwa wanaingiza sanduku ya agano, si Daudi alikuwa mfalme, aliyekuwa mfalme ni Mungu. Na Daudi alikuwa mtumishi, na kama alikuwa mtumishi, basi yeye ni kijakazi, ana haki ya kufanya nini? Ya kucheza. Kwa hiyo sifa ya tatu ya Daudi, Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na kwa sababu aliongea vibaya juu ya mtumishi wa Mungu, ndio maombi yake yanataka kujibiwa. Kwa sababu Zakaria 2:8 inasema anayegusa mtumishi wangu anagusa mboni ya jicho yangu. Sasa kanisa ya leo si hapa. Hii yenu kanisa iko nzuri. Hii yenu. Ile kanisa yetu ya Nairobi. Si unajua sheria. Si unajua kanisa yetu ya Nairobi. Ile kanisa yetu ya Kongo ndio ina maneno mengi. Hii yenu ni kanisa nzuri. Inaheshimu watumishi wa Mungu. Lakini katika mfumo wa dunia ya leo, washirika asubuhi, mchana, jioni, kinywani mwao kazi yao kuongea watumishi wa nani? Soma Biblia yote nzima, wale waliongea na kufanya vizuri juu ya watumishi wa Mungu walibarikiwa. Wale waliongea na kufanya vibaya juu ya watumishi wa Mungu, madhara yalitokea kwa maisha. Watumishi wa Mungu ni baraka na ni shida. Acha nianze pole pole. Niende pole pole. Ukisoma, tutakuwa tunapatia mwalimu anatafuta maandiko rahisi. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 12, Mungu alifanya makosa. Kuna watu tatu walizaliwa familia moja, baba mmoja, mama mmoja. Wa kwanza jina yake aliitwa Miriam, ndio mzaliwa wa kwanza. Wa pili jina yake aliitwa Haruni, na Miriam alikuwa mkubwa kwa Haruni kwa miaka 5. Wa tatu aliitwa jina yake Musa, na Miriam alikuwa mkubwa kwa Musa kwa miaka 8. Makosa Musa. Na kusudi Musa aishi, aliyesaidia maisha ya Musa aishi, mtu anaitwa jina yake nani? Miriam. Watu wote walimkataa, mpaka baba na mama wakaenda kumwacha kwa maji. Miaka kabinti Miriam kana miaka 8 kakabakia kwa kutaka kuangalia nini itatokea mdogo yake. Na binti wa mfalme alipokuja, ni Miriam alijitokeza. Akamwambia, unataka nikutafutie mtu atafanya nini? Atamnyonyesha. Musa alinyonyeshewa na wazazi wake. Na ndio walipokuwa wanamnyonyesha watu wanamwambia, wewe si Misri, wewe ni nani? Mwisraeli. Kwa hivyo Miriam ana sehemu kubwa kwa maisha ya nani? Ya Musa. Makosa ya Mungu, Mungu alipokuja kuchagua familia, baada ya kufanya mkubwa Miriam njoo akuwe mkubwa kiroho, akamchukua ule last wa mwisho njoo kumfanya kuwa mkubwa kiroho. Na Mungu anaweza kuweka juu yako mtu mwenye unaona unamshinda akili, unamshinda masomo, unamshinda pesa, lakini Bwana akimwappoint, amemwappoint. Mungu akamfanya Musa njoo kuwa kiongozi, akamfanya Haruni kuwa kuhani, na akamfanya Miriam kuwa nabii. Wakaenda kutoa wana 2,500,000. Lakini njiani wakiwa wanakuja kwa safari, na hii tuko katika safari, tunaelekea wapi? Mbinguni. Mbinguni. Hii ni safari. Tumezaliwa, tukianza safari yetu, siku ya kwanza, siku ya pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano, tunaenda wapi? Mbinguni. But kuna vitu katika hii safari tunafanya, number 1, vinaweza kutuzuia sisi kukosa kupata nini? Majibu. Na vinaweza kutuzuia sisi kuingia katika uzima wa milele. Njiani Musa Ni mpakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Biblia inasema walipokuwa wanaongea, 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 Mungu akashuka. Angalia, kama unataka kumuona Mungu kwa maisha yako, kusudi Mungu akubariki, lazima kupatikane mtumishi wa nani? Kusudi Mungu akufundishe leo vile uko unafundishwa, lazima mtumishi wa Mungu afanye nini? Na kwa hivyo Mungu anaheshimu sana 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 watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Be careful na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Zaidi sana watu wana shida na watumishi wa Mungu. Utakuta huyu wa kwanza mke wa Daudi alikuwa karibu yake. Utakuta hao wa pili Haruni na Miriam ni watu walikuwa karibu ya nani? Watu wenyewe wako mbali na watumishi wa Mungu. Barikiwa sana na watumishi wa Mungu. Lakini watu wanaokuwa karibu na watumishi wa Mungu sana wanakuwa na shida. Ukikaa mimi hao wananijua. Mimi sina mtumishi wa kisasa. Mimi nacheka na hao vijana. Lakini muwe careful. Nacheka na nyinyi lakini jua ni mtumishi wa nani? Be careful. Ukitaka kunizoea zoea utalipuka. Biblia inasema alipokuwa na walipokuwa wanaongea vibaya, Musa ajue kama anasengenywa, lakini mbingu inafanya nini? Inaona. Mungu akashuka. Hadi Mungu ashukia Haruni na Miriamu akamshikia Musa. Akamwambia nenda ita Miriamu na Haruni mpande katika hema ya kusanyiko. Musa yuko nafikiri tu saa zingine wanaitwa kusudi waambie safari ifanye nini? Iendelee. Au kuna mipango nini? Mpya. Kila wakati unaposema vibaya juu ya watumishi wa Mungu, Mungu hufanya nini? Hushuka. Na ashuke na furaha. Kwa sababu kusudi ya kuponya lazima atumie watumishi wa Mungu. Kusudi ya kubariki lazima atumie watumishi wa Mungu. Kusudi uokoke lazima atumie watumishi wa Mungu. Sasa Mungu anaheshimu sana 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 watu wanaitwa wanani? Watumishi wake, kwa sababu bila watumishi wake ufalme wake hauendi mahali popote. Biblia inasema Musa akaenda kuita kaka yake na dada na furaha, akiwa nafikiri wanataka kupewa maagizo, safari ifanye nini? Iendelee. Biblia inasema walipofika katika hiyo kao, Mungu akashuka. Hadi Mungu aongee na Musa, Mungu akageukia Mariamu na Haruni. Akamwambia Miriamu na Haruni, msikie sasa. Inawezekana mko natembea na mimi lakini kama nitaongea na mtu wote hapa duniani, iwe nabii. Kwa hivyo Miriamu ni nabii. Naongea nao kwa ndoto na naongea nao kwa nini? Kwa maono. Lakini mtumishi wangu Musa nasema naye kinywa kwa mbona amkuogopa kusema mabaya juu ya mtumishi wangu? Unajua makosa ya Mungu hapa hakumpatiaka Miriamu na Musa kujitetea. Mimi ningemkatisha Mungu, nikamwambia Mungu please, hata kama Musa yuko mtumishi wako, kitu hao ujue ni mdogo wetu. Sisi tunahitaji kuongea kila chochote tunataka juu yake. Anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mkubwa wako, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni rafiki yako, lakini akishapakwa mafuta, heshimu yale mafuta, heshimu yale mafuta kabisa. Mbona haukuogopa kuongea vibaya juu ya mtumishi wangu? Biblia inasema Mungu akawapa na hasira. Mungu alipowaacha, Miriamu mwenyewe alianzisha story, akajikuta yuko na nini? Ukoma. Hapana kuanzisha story juu ya watumishi wa nani? Na kama mtu anataka kuletea story ya watumishi wa Mungu, mwambie naogopa nisipate ukoma. Akapatwa na ukoma. Biblia inasema huyu mwenyewe alikuwa anamsengenya, njoo tena analilia. Angalia, watumishi wa Mungu wana moyo. Angalia, huyu mwenyewe alikuwa wanamsengenya, njoo akalia tena kwa Mungu akasema please, huyu asibaki, itakuwaje? Watu watasema, kwa sababu ukoma katika Agano la Kale kulikuwa magonjwa mbili, ni sawa, Wewe unaweza ukasimama na mtumishi wa Mungu, lakini haikupe kibali ya kuongea kila kitu kile unataka juu ya mtumishi wa nani? Bwana. Uko unanielewa? Mimi nachukua vibaraka. Namba tunaogopa nani? Nilikula pesa ya nani? Nilitembea na mtu wa nani kusudi niwe na bodyguard? Namba. Lakini hata natembea na nini? Be careful. Unajua mimi I'm very simple. Sina condition yoyote kuniona. Biblia inasema baada ya Yesu kufanya mambo yote, mambo yote ni kusema nini? Kutembea juu ya maji. Mambo yote kusema nini? Kuzidisha mkate. Mambo yote kusema nini? Kufufua watu. Mambo yote kusema nini? Kufanya miujiza ya kila kitu. Biblia inasema Wafilipi 2 alibaki kuwa mtu wa kawaida. Watumishi sahihi wa kweli wa Mungu wanakuwa simple na ni hatari. Ni mzuri lakini ni hatari. Ni mzuri kwa sababu jina la Mungu linatukuza, si anafanya nini? Ni hatari kwa wale watu wako karibu yake kutaka kumzoea, kufikiri ni mtu kama wao na kumchukulia vile wanataka. Watu wa Mungu wa kweli wale wanatingiza dunia. Watu wa Mungu wale Mungu anafanya nao mambo, mara nyingi wanakuwa watu wa kawaida. Lakini inahitaji kuogopa, inahitaji kujizuia, inahitaji kujiepusha. Na ndio kizuizi ya pili kubwa sana kwa kanisa leo. Unakuta hata ndani ya madaladala watu wako wanaongea vibaya juu ya watumishi wa nani. Na hapa kuna wapagani, kuna Waislamu wanaongea hawajali. Soma Biblia yote. Elisha, acha nikupatie mtu wa mwisho na nisimame. Elisha kabla ya kuingia katika mji wa Shunemu, Elisha kabla ya kuingia katika mji wa Shunemu, kuna vijana walimuona. Na unisikilize, Elisha si mimi, na usinifananishe naye. Lakini watu wenyewe wametingiza Biblia na washangaa. Kuanzia Elisha, Elia na Paulo, wote walikuwa wafupi. Mimi nawaangalia. Mimi ni mrefu sana. Nafundishwa na profesa wa chuo. Elisha alikuwa kafupi, Elia alikuwa kafupi, Paulo alikuwa kafupi. Sasa Elisha alikuwa na shida ya pili. Kando ya kuwa mfupi, alikuwa na kipara. Sasa kabla hajaingia kwa mji, vijana wakamuona. Unisikilize. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa na ulema, lakini tu bado ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa hajasoma, lakini tu bado ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa hana kitu kipato, lakini bado ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema vijana walipomuona kwa mbali, kana vile wanamuona, na kuna vile unaona watumishi wa Mungu, vile unamuona inakusukuma upate jinsi ya kuongea. Ukimwona wa maana utaongea vitu vya maana, na ukimwona hana maana utaongea vitu visivyo na maana. Walipomuona wakasema kipara ngoto, kipara ngoto, kipara ngoto, kipara ngoto. Mtu wa Mungu kwa hasira. Na ndio maana tunazuia watumishi wa Mungu wasiongee na hasira. Hata unakosewa namna gani, mtu wa Mungu anahitaji kuwa na moyo wa kila kitu. Elisha kwa hasira akasema, naomba mnyama mmoja mkali atokee mahali popote. Ni wanadamu. Biblia inasema siku tu akatokea. Kwa hiyo huyu mtumishi kwa hawa watoto yeye haiko baraka, iko shida. Na shida yenyewe inatokana na vile watoto walifanya nini? Walimuona, walimdharau, waliongea vibaya juu yake. Hapana kukaa. Acha nikwambie. Kama unataka mambo mengi kwa maisha yako ikose kujibiwa, uwe na upako ya kuwa anaongea watumishi wa nani? Utashangaza. Utaombe hiki kinakataa. Utaombe hiki kinakataa. Utaombe hiki kinakataa. Utaombe hiki kinakataa. Lakini alipoingia katika mji, na hii ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi 15.
Sababu alisimama na mtu wa Mungu. Hiyo ndio ilipata nini? Mtoto. Na Biblia inasema anayepata mtoto amepata baraka. Anapata baraka. Sasa huyu mtu mmoja wa Mungu, kwa mmoja alikuwa baraka na kwa wengine alikuwa nini? Laana. Hata Yesu hakuwa baraka kwa watu wote. Alikuwa baraka kwa wale walimchukulia ni mtu wa nani? Na alikuwa laana kwa wale walimchukulia kuwa mtu wa nani? Hata akasema Yuda Iskarioti, akamwambia huyu ni mtu wa karibu sana, watu wanaokuwa na shida sana kupita watu wa Mungu. Watu wa mbali sana na watumishi wa Mungu wanakuwa na naga naga kuongea vibaya juu ya watumishi wa Mungu. Lakini watu haswa wako karibu na watumishi wa Mungu wanafikiri ni marafiki yao. Yuda Iskarioti alipewa kubeba pesa. Unajua mtu anakupatia pesa na kuheshimu, anakukubali. Lakini kwa sababu alikuwa amemzoea, akaamua kufanya vile yeye anafanya nini? Anataka. Na mpaka Yesu akasema ole wake. Kwa hivyo nakwambia kizuizi ya kwanza tunapoomba, Biblia inasema mikono yetu imejaa nini? Kwa hiyo tunaua. Na tunaua kwa njia ngapi? Nne. Njia ya kwanza tunaua na kisu, tunaua na panga, tunawekeana sumu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili tunaua, tunafanya nini? Tunavua mimba. Njia ya tatu tunaua katika masturbation, inaitwa punyeto kwa Kiswahili, homosexual, mwanaume na mwanamke kufanya mapenzi, mwanamke na mwanamke kufanya mapenzi. Njia ya tatu tunaua, tunatumia kondomu. Njia ya tatu tunaua, tunafanya mapenzi na mapepo kwa ndoto. Njia ya oh, Yesu. Na njia ya nne tunaua, Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Na kizuizi ya pili ni kukosa kuheshimu watumishi wa nani? Watumishi wa Mungu ni watu. Wanaweza kuwa na udhaifu, lakini si kuna tofauti ya udhaifu na dhambi. Udhaifu ni kusema unaweza kuwa na mtumishi wa Mungu anapenda Mungu, lakini ni muongeaji sana, ni udhaifu. Kwa sababu si Mungu, ni mtu. Unaweza kuwa na mtumishi mwingine wa Mungu, udhaifu yake ni kukula chakula, anapenda chakula sana, ni udhaifu. Lakini siongelee sana, kwa sababu Biblia inasema kila alitaye jina ya Bwana lazima ajiepushe na nini? Na maovu. Sasa ile udhaifu wako, kama mimi udhaifu na udhaifu wangu, kila wakati napenda kuongea neno, hiyo ni udhaifu. Nikiwa kwa gari naongea. Sasa saa nyingine nitakuchokesha, kwa nilikuwa napenda kusikia kuhusu habari ya story ya Simba na Yanga, na mimi tu Biblia inasema hivi. Sasa inakuwa udhaifu, unaelewa? Udhaifu ya mtu mwingine, nina udhaifu wangu. Kila mtu ana udhaifu wake na kila mtu ana udhaifu wake, lakini si sawa. Sasa kama shetani anataka kukuteka maombi yako ikose kujibiwa, shetani atakuonesha udhaifu wa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa hiyo udhaifu ndio unaanza unatembea nao sana. Unatembea na mchana, unatembea na jioni, unatembea na usiku. Lakini kitu hauelewi, unajiletea kitu inaitwa nini? Kizuizi, kusudi maombi yako isifanye nini?